Hujambo mwanafunzi, karibu kwenye somo letu la leo. Today we are going to look at basic statements to use in the office on daily basis. Basic Swahili statements to use in the office on daily basis. Good morning, Mr. Fred. Good morning, Mr. Fred. Habari za asubuhi Bwana Fred. Habari za asubuhi Bwana Fred. Good morning to you too, Joyce. Good morning to you too, Joyce. Njema, Joyce. Njema, Joyce. Good afternoon, Mrs. Fred. Good afternoon, Mrs. Fred. Habari za mchana, Bi Fred. Habari za mchana, Bi Fred. Good afternoon to you too. Good afternoon to you too. Njema. Njema. So the greetings, good morning in Swahili is habari za asubuhi. Good afternoon is habari za mchana. And the responses to these greetings are good morning to you too. Good morning to you too. And good afternoon to you too. Good afternoon to you too. And the two responses in English in Swahili are said njema. Njema. What do you do? What do you do? Huwa unafanya nini? Huwa unafanya nini? I am the bank's accountant. I am the bank's accountant. Mimi ni mhasibu wa benki. Mimi ni mhasibu wa benki. To learn the various professions in Swahili, check out the video linked in the description box for more. How did you get into being an accountant? How did you get into being an accountant? Ulipataje kuwa mhasibu? Ulipataje kuwa mhasibu? I studied accounting back in school. I studied accounting back in school. Nilisomea uhasibu nikiwa shuleni. Nilisomea uhasibu nikiwa shuleni. I would like to welcome everyone to this meeting. I would like to welcome everyone to this meeting. Ningependa kuwakaribisha wote katika mkutano huu. Ningependa kuwakaribisha wote katika mkutano huu. Let's begin. Let's begin. Tuanze. Tuanze. Since everyone is here, let's get started. Since everyone is here, let's get started. Kwa kuwa kila mtu yuko hapa, tuanze. Kwa kuwa kila mtu yuko hapa, tuanze. I would like to thank everyone for coming today. I would like to thank everyone for coming today. Ningependa kuwashukuru wote kwa kuja leo. Ningependa kuwashukuru wote kwa kuja leo. Thank you for reviewing my project. Thank you for reviewing my project. Asante kwa kukagua mradi wangu. Asante kwa kukagua mradi wangu. Do you have any feedback for me? Do you have any feedback for me? Je, una maoni yoyote kwa ajili yangu? Je, una maoni yoyote kwa ajili yangu? Are you so busy, Mr. Tom? Are you so busy, Mr. Tom? Je, umeshikika sana Bwana Tom? Je, umeshikika sana Bwana Tom? No. How may I help you? No. How may I help you? La, naweza kukusaidiaje? La, naweza kukusaidiaje? Is it possible to speak with you? Is it possible to speak with you? Je, inawezekana kuzungumza na wewe? Je, inawezekana kuzungumza na wewe? Sure, feel free to do so. Sure, feel free to do so. Hakika, jisikie huru kufanya hivyo. Hakika, jisikie huru kufanya hivyo. Excuse me, sir. Please sign these documents before leaving. Excuse me, sir. Please sign these documents before leaving. Samahani bwana, tafadhali saini hati hizi kabla ya kuondoka. Samahani bwana, tafadhali saini hati hizi kabla ya kuondoka. Okay, let me have them in my office right now. Okay, let me have them in my office right now. Sawa, Zilete ofisini kwangu sasa hivi. Sawa, zilete ofisini kwangu sasa hivi. Please, can I speak to the manager? Please, can I speak to the manager? Tafadhali naweza kuzungumza na meneja? Tafadhali naweza kuzungumza na meneja? Is there a way we can find a more efficient solution to the communication problem? Is there a way we can find a more efficient solution to the communication problem? Je, kuna njia tunaweza kupata suluhisho la ufanisi zaidi katika tatizo la mawasiliano? Je, kuna njia tunaweza kupata suluhisho la ufanisi zaidi katika tatizo la mawasiliano? How is everything going over in sales? How is everything going over in sales? Je, kila kitu kinaendelea vipi katika mauzo? Je, kila kitu kinaendelea vipi katika mauzo? Everything is progressing well. Everything is progressing well. Kila kitu kinaendelea vizuri. Kila kitu kinaendelea vizuri. We have to form a new strategy to complete this project successfully. We have to form a new strategy to complete this project successfully. Tunahitaji kuunda mkakati mpya ili kukamilisha mradi huu kwa ufanisi. Tunahitaji kuunda mkakati mpya ili kukamilisha mradi huu kwa ufanisi. We aim to address the concerns for our clients. We aim to address the concerns for our clients. Tunalenga kushughulikia matatizo ya wateja wetu. Tunalenga kushughulikia matatizo ya wateja wetu. I would like to request feedback on the new policy of the company. I would like to request feedback on the new policy of the company. Ningependa kuomba maoni kuhusu sera mpya ya kampuni. Ningependa kuomba maoni kuhusu sera mpya ya kampuni. Please give us the updates on the current progress of the projects. Please give us the updates on the current progress of the projects. Tafadhali tupe taarifa kuhusu maendeleo ya sasa ya miradi. Tafadhali tupe taarifa kuhusu maendeleo ya sasa ya miradi. I request everyone to cooperate so as to meet the deadline. I request everyone to cooperate so as to meet the deadline. Ninaomba kila mtu atoe ushirikiano ili kufikia tarehe ya mwisho. Ninaomba kila mtu atoe ushirikiano ili kufikia tarehe ya mwisho. The next meeting is scheduled the day after tomorrow. The next meeting is scheduled the day after tomorrow. Mkutano unaofuata umepangwa siku inayofuata kesho. Mkutano unaofuata umepangwa siku inayofuata kesho. Your dedication and hard work are deeply recognized. Your dedication and hard work are deeply recognized. Kujitolea kwako na bidii yako vinatambulika sana. Kujitolea kwako na bidii yako vinatambulika sana. We are celebrating a significant milestone in this company. We are celebrating a significant milestone in this company. Tunasherehekea hatua muhimu katika kampuni hii. Tunasherehekea hatua muhimu katika kampuni hii. Please ensure all team members are briefed on this. Please ensure all team members are briefed on this. Tafadhali hakikisha wanachama wote wa timu wamefahamishwa juu ya hili. Tafadhali hakikisha wanachama wote wa timu wamefahamishwa juu ya hili. Sure, I will do so. Sure, I will do so. Hakika nitafanya hivyo. Hakika nitafanya hivyo. Thank you so much for learning with us during this lesson. Please subscribe, like, share and comment. Until next time, bye bye.